Katika kumgeukia Kristo aliye njia, ukweli na uzima, soma Yohane sura 14 aya 6, hujachelewa. Maana tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Soma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya kwanza hadi ya pili. Dhambi bado zinaendelea kumtesa Yesu. Ni jambo linalosikitisha kuona dhambi bado zinaendelea kumtesa Yesu. Dhambi awali ya yote kukana na kukataa baraka ya uhai, kukana na kukataa baraka ya uhai aliyotujalia Mungu kupitia Adam na Eva, na baraka ya uhai tulioletewa na Yesu mfalme wa uzima kupitia msalaba wake. Mungu alitupa baraka ya kuzaa kupitia Adam na Eva akisema, zaeni muongezeke, mkaijaze dunia na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Hiyo ni baraka. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 28 na sura ya 9 aya 7. Sasa dunia imeanza kujishangaa kuona baada ya binadamu kuzaa na kuongezeka na kutawala ulimwengu, wanyama, ndege, wadudu, sasa wanyama wameanza kuongezeka na ndege wanaanza kututawala, kuanzia na wale wanyama tufugao, mbwa, paka. Kihesabu pengine kwenye kijiji unaweza kukuta mbwa na paka ni wengi zaidi kuliko wanaoishi kwenye mtaa ule. Uongo kweli? Au panya, licha ya kuwaua, unaweza kukuta ni wengi, wakiamua kufanya jeshi wanatumaliza. Baadhi yetu hawapendi kuzaa, hawapendi baraka ya uzao, wanatumia vidhibiti mimba, na baadhi wamo humu humu wamekuja kusali, wamo humu humu wana mipira ya zinaa humu humu, hawapendi, wana njiti wamo humu humu, na wengine tayari wameshafunga kizazi, na wengine wanafanya utaratibu kuangalia namna ya kufunga kizazi, wamo humu humu. Wengine wanaua mimba. Maisha ni magumu, maisha ni magumu, sina cha kuwalisha watoto wengi, lakini ana simu anailisha. Inaposema ongeza salio, mara moja anachangamka, anaongeza salio. Ana pikipiki, ikiisha mafuta tayari ameishalisha mafuta. Ana gari, anaongeza salio, lakini hawezi kuongeza salio kwa mtoto kwa kumpa chakula kizuri, mavazi mazuri, kumpa elimu. Uchumi ni mgumu. Anasema nikazaa watoto wengi, nitawalaza wapi? Nijenge hosteli bweni. Lakini gari lina nafasi katika nyumba yake, anaita garage.
Baiskeli na pikipiki ina nafasi katika nyumba. Pikipiki zetu zinalala nje na baiskeli. Tuambizane bwana. Lakini hiyo pikipiki au gari ukiugua yenyewe itakuendesha mpaka hospitalini. Ukiugua itakuja asubuhi ikuulize umelalaje bosi wangu, nikupikie chai. Simu yako hiyo unayoilisha, eh? Umeugua asubuhi huamuki, eh? Hiyo simu inakuja kukuuliza nikupikie chai, lakini mtoto anakuchangamkia, bosi wangu, baba, mama, umelalaje, nikusaidie nini, nikudumieje? Kumbuka hekima hii ya wazee. Kwanza, usitoe mimba ili umlee mtoto. Ukitoa mimba utalea mbwa na paka. Hey. Au utaenda kuiba watoto wa wengine. Unapofikia wakati unataka mtoto, ulishafunga kizazi. Na kufunga kizazi si kama kufunga kufuli. Unaweza kufunga na kufungua. Ukifunga umefunga, hata ukienda kukanyaga mafuta kwa mchungaji gani huko, upati mtoto, umeshavuruga baraka, eh? Pili, wahenga wetu walisema zaa watoto wengi, yawezekana ukawagawanya na Mungu, yaani wakafa. Yawezekana ukawagawanya na Mungu. Nimeshuhudia mahali pengi, familia nyingi, hasa napoenda kuzika baadhi ya waumini, basi anapotoa historia ya marehemu, watoto wangapi amewazaa, hasa wanapenda kwenda kuzika ambao wamezaa watoto zaidi ya 12 na kuendelea. Anasoma historia, watoto wamezaa kwa mfano 14, walio hai wangapi na ambao wameshatutangulia mbele ya haki ni wangapi? Na unakuta waliotutangulia mbele ya haki ni wale watoto wa kwanza, waliobaki kumzika huyu ni wale wa mwisho. Sasa wewe unaposema mtoto wa kwanza, wa pili au mpaka wa nne nafunga kizazi, ndio nina uwezo wa kuzaa, kumbe ni wa Mungu. Wote nakufa, wanakufa, unabaki peke yako katika upweke. Na nimeshashuhudia hiyo. Mtu anabaki hana mtoto, anawazika watoto, anabaki hana mtoto, anakufa, anaozea nyumbani kwake, watu hawana habari. Baada ya siku kadhaa ndio anaanza kujiuliza, jirani yetu mbona haonekani? Alienda wapi safari? Hebu twende tugonge kwenye mlango. Naenda kwenye mlango, wanakaribisha na harufu uozo. Mbona huu mlango hauna kufuli nje? Huyu hajaenda safari, yumo ndani. Sukuma mlango, kumbe ameweka komeo kwa ndani. Ndio napasua mlango, wanakuta sherehe ya panya wanasherekea kwenye mwili. Panya wanasherekea. Inabidi huo mwili kutoa pale express, maana mnakuwa hamna barakoa, na vitakasa mikono kuzika mara moja kwenye kaburi bila ibada yoyote. Sijui kwa nini ndugu zangu hamuoni hilo. Kwani hamjifunzi? Shetani anaziba masikio, anaziba macho. Zaa watoto wengi, yawezekana ukawagawanya na shetani. Pengine humo humo Kuna levi, kuna jambazi, kuna ligomvi, basi linafanya kazi ya shetani. Lakini wale wengine wenye busara wanaokusikiliza basi wanakupa faraja, kama ilivyokuwa kwa watoto wa Yakobo, vingine vijambazi, lakini kuna Yusufu kasaidia na akaja kuwasaidia hao ndugu zake alipoenda Misri. Tatu, zizi bila ndama hutoweka. Familia au koo bila watoto hutoweka. Nne, kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Wazazi wengi ambao wamezaa wameshindwa kulea watoto, wanalelewa na yaya na mtumishi wa nyumbani, house boy, house girl. Watoto wanalelewa na mitandao, na wengine wanalelewa na wapagani. Eti ni mtumishi wa nyumbani lakini hana maadili. Huyo ndiye anaanza kukulea mtoto wako. Wewe uko busy na utafutaji kwenye miradi, nakuta mtoto wako ameanza kuvuta bangi na nini. Wazazi, mwe karibu na watoto wenu kuwalea. Unapoenda shambani, nenda naye aone jinsi unavyolima. Unapokuwa jikoni, aone jinsi unavyopika. Unapokuwa sio wapi, nenda naye ajifunze kwa kuona. Wengine watoto wanaishia saloni tu, saloni kwenye urembo na wanabahatika kupata wachumba wazuri. Sherehe inakuwa sio ya kukata na shoka na kula kuku kwa mrija ya harusi. Imetokea sherehe moja juzi, baada ya siku mbili si nne, talaka. Talaka. Imekuwaje talaka? Kumbe bibi harusi hajui kupika. Kwa sana mapesa anamwambia bwana harusi eti waende hotelini, waende kwa mama nitilie. Anamwambia alete mtumishi wa nyumbani, tutakuwa tunamlipa awe anatupikia. Akasema basi kama anaita mtumishi wa nyumbani basi ndiye atachukua nafasi yako. Kama anaita mtumishi wa nyumbani ndiye anachukua nafasi yako, uondoke hapa. Basi akajitahidi. Mimi asubuhi naomba yai, nikaangie yai, nikaangie yai. Hajui kukaanga yai. Inabidi ampigie simu mama yake kumuuliza wanakaangaje yai. Anachukua, kamwambia uchukue yai hilo uweke kwenye kaangio, vitunguu weka humo, sijui na mafuta na vitunguu nini vizari basi. Sawa. Basi kachukua yai bila kulipasua, yai la kuku kaweka kwenye kikaangio cha mafuta Na hicho kikaangio akikukaa kwenye moto, kimekaa hapo chini anaweka kwenye mawe na vitunguu hajakatakata, na kitunguu ndicho anaweka humo hivyo hivyo, anaanza kukoroga. Maana kuzoea jikoni kwa saa ya nywele zake eti zisiingie moshi zikawa nani kaungua si zikachafuka, hakuvijua hivyo. Baadaye nampelekea bwana wake, tayari nimeshakaanga, mambo poa. Anakodoa macho, huko ndio kukaanga. Yaani maajabu.
Hakujifunza na sio alama yake. Kwa hiyo kulea ni pamoja na kuwafundisha watoto wetu kazi, tabia njema na mambo mengine. Huyu mtoto hawezi kujitegemea baadaye. Maana pengine hata kuwa na mtumishi aliyemzoea huyo kwa nyumbani kuja kumfanyia kazi. Na zaidi wajue jembe, kukamata jembe, kusudi kutokana na jembe hiyo kilimo apate chakula cha kutosha cha kuwalisha watoto na bwana wake. Pia Biblia inaendelea kusema hivi: Mungu aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanamume na mwanamke, na akasema, kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Mwisho kunukuu kutoka Injili ya Mathayo sura 19 aya ya 4 hadi ya 6. Niulize swali. Hivi ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji wapi na wapi? Ni agizo la Mungu hilo? Mume kumuoa mume na mke kumuoa mke ni ushetani, si agizo la Mungu. Hata wanyama, ndege, samaki na wadudu hawajafikia hapo, wameshatuzidi akili, wameshatuzidi akili. Sisi binadamu ambao tulipewa akili kusudi tutawale hao wanyama na ulimwengu. Ndoa za jinsia moja, ushoga na usagaji ni ushetani, ni upumbavu, ni ujinga. Tunahitaji kusali sana. Hapo kwenye ndoa za mume na mume, mke na mke, kuna kuzaana hapo, kuna kuongezeka na kutawala ulimwengu. Na hii dhambi imekumba jamii yetu na ulimwengu mzima. Kuna nchi zilizoendelea zinapitisha sheria kulinda watu, eti ni haki. Haki gani hizo za mashoga na usagaji? Tunahitaji tusali sana, tuendelee kumcha Mungu ili Mungu akiamua kutuadhibu kama alivyoamua kuadhibu au kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora kwa moto mkali wa kibiriti kutoka mbinguni, akaiangamiza miji hiyo, bonde lote, wakazi wake wote na mimea yote katika nchi hiyo. Basi kwa sababu hapakuwepo na wacha Mungu wala watano, kwa maombezi ya Ibrahimu, kwa maombezi ya Ibrahimu kusudi Mungu aiokoe hiyo miji, lakini wakakosekana. Ushoga ulikithiri kule. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Uone Mungu anavyochukizwa na madhambi kama hayo, ambayo yanakuwa ni kifo cha familia, kifo cha jamii. Madhambi hayo ya kutoheshimu ndoa. Tuache dhambi, na leo tutafakari mizizi ya dhambi.
na tuangalie namna ya kuidhibiti. Kwanza, majivuno na kiburi. Pili, uroho au choyo. Tatu, uzinifu au asherati. Nne, hasira. Tano, ulafi na ulevi. Sita, kijicho au wivu. Saba, uzembe au vivu. Tuende msalaba na tuabudu msalaba. Pale ndipo kuna kuponywa. Tuelewe msalaba leo, tutafakari msalaba. Kwanza, msalaba ni alama ya ufuasi. Soma Injili ya Mathayo sura 16 aya 24. Pili, msalaba ni bendera ya ushindi. Soma kitabu cha Isaya sura 53 aya 3 hadi 7 na kitabu barua ya kwanza ya Petro sura 2 aya 24. Tatu, msalaba ni dira ya wasafiri. Soma Zaburi ya 119 aya 71. Sisi ni wasafiri, maana maandiko matakatifu nasema sisi hapa hatuna mji wa kudumu. Soma barua kwa Ibrania sura 13. Tunaiuendea ule mji unaokuja, Yerusalemu ya mbinguni. Nne, msalaba ni utukufu wa mashahidi. Soma waraka kwa Galatia sura 6 aya 14. Tano, msalaba ni daktari wa wagonjwa. Msalaba ni daktari. Soma Injili ya Yohane sura ya 3 aya 14 hadi 21 na sura 19 aya 37. Sita, msalaba ni chemchemi kwa wenye kiu. Soma barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya 5. Saba, msalaba wa Yesu ni shule ya unyenyekevu na utii. Soma wa Filipi sura 2 aya 3 hadi 11 na waraka kwa Ibrania sura ya 5 ya 7 ya 9. Nane, msalaba ni daraja, ni ngazi ya kutunganisha, kutupatanisha na Mungu au kutufikisha kwenye uzima wa milele. Soma barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura 5 aya 19 na waraka Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya kwanza ya 20 na waraka wa Mtume Paulo kwa Rumi sura ya 5 ya 10. Tisa, msalaba ni mwalimu. Msalaba ni mwalimu wa mahesabu ya kujumulisha na kuzidisha baraka. Soma Zaburi ya 90 aya 10 hadi 17. Msalaba ni mwalimu wa mahesabu, na mahesabu huwezi kuyafanya kiholela, lazima ufuate formula au sheria, na msalaba unaendana na sheria uweze kufanikiwa kupata baraka. Kama sheria ya kujumlisha, kwa mfano 4 kuongeza 5 ni 9. Ni 9.
Sasa wewe ukijiandikia vya kwako 16 na kubaki kuvigangania, si hesabu hiyo, ni sheria, taratibu. Kama 3 kuzidisha 4, 3 kuzidisha 4 ni 12. Basi huwezi kusema kama 3 kuzidisha 4 ni 7. Hapana, lazima ufuate sheria. Kwa hiyo msalaba ni mwalimu wa mahesabu, na mahesabu yanaendana na sheria na taratibu na nidhamu, sio kufanya vya kwako. Lazima ufanye unavyoelekezwa na Yesu kupitia sheria zile, kupitia Injili, maandiko matakatifu. Ukiwa nje ya hapo umeshindwa, sufuri. Na hata ukinungunika, mwalimu anipendi, yeye anafuata sheria. Ni kama mchezo wa mpira kwa mfano, bila sheria sio mchezo huo, sio mchezo. Na imani yetu Katoliki bila sheria si dini hiyo. Kuna taratibu zinazofuatwa. Kwa hiyo usipozifuata napewa kadi ya manjano, lakini unajipa mwenyewe, ndio unajiengua mwenyewe. Unajipa kadi nyekundu, unajiengua mwenyewe. Sisi hatuna mahakama, hatuna nini. Yesu mwenyewe ndiye anakupigia kipenga. Unajiengua mwenyewe. Wokovu ulazimishwi kufuata wokovu, ni mwenyewe. Kama wale wevi wawili msalabani, mmoja akaona wokovu, lakini mwingine hakuna, hakulazimishwa, akaenda kuangamia huko. Kwa hiyo fuata sheria, uwe na nidhamu kusudi uweze kufanikiwa, kuongezewa baraka, kuzidishiwa baraka tunazozipata kupitia sheria, hasa kutimiza amri 10 za Mungu, na zaidi amri kuu ya mapendo. Hatuwezi kukwepa msalaba kwa kuotea mbali. Hatuwezi kukwepa msalaba kwa kuotea mbali. Yesu alizipitia taabu zetu, mateso yetu, yupo tayari kutusaidia. Maandiko matakatifu yanasema, na yanukuu, na anaweza sasa kuwasaidia wale wanaojaribiwa, kwa maana yeye mwenyewe alijaribiwa na kuteswa. Soma haraka kwa Ibrania sura 2 aya 18. Yeye aliyekuja kutukomboa hajatuacha. Yeye aliyetufia msalabani hajatuacha. Yeye aliyesema nipo pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Soma Injili Mathayo sura 28 hadi ya 20, sura 28 aya ya 20. Hajatuacha na hatatuacha. Yeye aliyetupenda upeo hajatuacha na hatatuacha. Tumkimbilie. Basi tunapokuja kuabudu msalaba, tukiri dhambi zetu na za jamaa na za jamii nzima ya ulimwengu. Yesu hakutenda dhambi, lakini alitufia msalabani. Na kama unajua una dhambi, walau fia hizo dhambi tunazoziona kwenye mitandao, mauaji, utoaji mimba, matumizi ya vidhibiti mimba, ushoga, ulawiti, ni aibu. Tujute, tufanye majuto makali kusudi Mungu atuhurumie na atuokoe na tuweze kushiriki uzima milele ambao Kristo ametuandalia Kwa njia mateso, kifo na kufa kwake mtakatifu. Kristo